Yes, mambo vipi? Karibu katika mwendelezo wa darasa letu. Naitwa Coach Samueli. Kama unafuatilia darasa hili niambie unapatikana uko mji gani, uko mkoa gani unatazama video hii, na kama uko nje ya Tanzania niambie unanifuatilia ukiwa wapi. Yeah, sasa tuendelee na somo letu. Nilizungumzia kipengele cha kuelewa makundi ya vyakula kabla ya kuanza kutumia lishe kudhibiti ugonjwa wa kisukari, na leo sasa nataka nizungumzie habari za jinsi ya kutumia lishe kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Na kwenye hichi kipengele nitakufundisha vyakula vinavyofaa na vyakula ambavyo havifai kwa ajili ya kutibu ugonjwa wa kisukari, kwa ajili ya kutokomeza tatizo la kisukari. Okay? Sasa cha kwanza lazima uelewe pointi kwamba tunataka kutokomeza ugonjwa wa kisukari. Mwili wetu umezidiwa sukari nyingi kuliko mahitaji yake, kuliko uwezo wa kutumia sukari. Unafikiri bila hata kuanza kukufundisha ni vyakula gani ambavyo unavihitaji zaidi? Ni vyakula vyenye kuendelea kumimina sukari nyingi au vyakula ambavyo vitakupa afya, vitakupa nguvu nyingi pasipo kukupandishia sukari? Uko sahihi sana. Lazima vyakula vile ambavyo vina sukari nyingi tuanze kujitenga navyo. Kwa hiyo katika uchambuzi wa vyakula vyetu tutazingatia vyakula ambavyo havitakudhuru lakini vitakusaidia kuendelea kujitibu na mwili wako kujikarabati ili urudi katika hali ya kawaida. Yes, sasa mambo mawili ya kuzingatia ni kama hivyo kwamba lazima tuchague. Cha kwanza kabisa, kama ulinielewa kwenye makundi ya vyakula, tunahitaji vyakula vya kutupatia nguvu. Maana shughuli za mwili lazima ziendelee masaa yote. Umelala huko macho, shughuli zinaendelea, kupumua, umeng'enyaji wa chakula, kufikiri, vitu kama hivyo. Lakini pia wewe unajiongea, unafanya kazi zako, umeenda kazini, umeenda ofisini, unalima, unafanya kazi za nguvu. Kuna wakati fulani nawatajia tu vyakula, nakwambia unazijua kazi zangu dokta, unazijua kazi zangu coach, mtaalamu, unazijua kazi zangu, yaani mimi nile vyakula hivyo nitapata wapi nguvu? Sikiliza, vyakula lazima uchague vyakula ambavyo vinakupa nguvu, vinajenga mwili wako bila kukumiminia sukari nyingi ambayo ishakuwa sumu. Una insulin resistance, uwezo wa mwili wako, seli za mwili kupokea glucose ili zipate nguvu ushapotea, almost umeshakuwa chini sana. Seli zenye kuweza kutumia ni ndogo, ni chache sana. Kwa hiyo unapoingiza sukari nyingi unaenda kuingiza sumu ambayo itakuua taratibu, itakujeruhi na kukuharibu taratibu. Kwa hiyo tunachagua vyakula ambavyo vitakuwa vinatawala sahani yako, vinakupa nguvu na joto, lakini pia kupandisha sukari. Kwa hiyo kwenye yale makundi ya vyakula yale niliyokutajia pale, kundi la wanga tutalipunguza sana, kama sio kuliondoa. Hatuondoi kabisa, lakini tutapunguza hasa aina ya vyakula vyenye kumimina sukari nyingi. Nitakutajia hapa. Lakini point namba 2 ni kwamba vyakula vya mafuta vinakupa nguvu na joto bila kumimina sukari nyingi. I mean point namba 2, hapo nilikuwa natoa maelezo kuhusiana na tukishaacha wanga lazima tuhamie kwenye kundi la vyakula vya mafuta. Lakini point namba 2 ni kwamba tutatumia vyakula vingine kama vitamins na madini kuweza kusindikiza huo mlo wako wa kutumia vyakula vyenye kukupa nguvu, sababu kila siku mwili wako lazima uwe active. Kwa hiyo vyakula vile vya kwanza vya mafuta vitatawala, lakini vyakula vya vitamins na madini utatumia kwa ajili ya kusindikiza mlo, na baadhi ya vyakula vya wanga ambavyo vina kiwango kidogo cha sukari. Sio vyakula vyenye sukari nyingi, lakini ule content ndogo, sijui ngumi. Mimi niko tofauti na haya yako kitaalamu kabisa, ukiyafuatilia utakuja kukubaliana na mimi. Vyakula vyenye ambavyo vinakuwa vina wanga kidogo, tunasema ni low glycemic index. Kuna baadhi ya vyakula vyenye wanga ambavyo vina uwezo mdogo wa kumimina sukari nyingi kwenye damu, so hivyo utaruhusiwa kuvitumia kwa kiwango ambacho nitakushauri. Vyakula, nianze kwanza kukutajia vyakula ambavyo havitakiwi. Cha kwanza kabisa, nafaka aina zote, haijalishi ni mchele, mtama, ngano, nafaka aina zote, uwele, hizo tunaachana nazo, ulezi, zina wanga mwingi. Lakini vyakula vya wanga vingine tunazungumzia vitu kama magimbi, viazi, mihogo, viazi vitamu, ndizi za kupika, Hizo itabidi uachane nazo. Naomba kama nitamaliza video hii unahitaji kupata mwongozo, tunaweza kuwasiliana kwa namba yangu hapo nitakayokuwekea ili uweze kupata shiti yenye mwongozo huu kama unataka kuelewa kwa undani zaidi. Kwa hiyo naweza nisitaje kila kitu hapa. Kwa hiyo nafaka aina zote, iwe mtama, iwe unga, iwe uwele na bidhaa zake zote, sijui ugali, sijui uji, kwa hizo nafaka ambazo nikutajia hautaruhusiwa, sijui ngano, don't, usitumie. Lakini pia kundi la vyakula vingine ambavyo hutakiwi kutumia kwenye vyakula vyenye sukari nyingi, tunazungumzia matunda matamu yenye sukari nyingi, tunazungumzia nanasi, embe, sijui tikiti maji, papai, matunda ambayo ni dried fruits, matunda ya kukausha yale ambayo unakuta kuna maembe yanauza ma supermarkets na kwenye sijui juisi ya miwa. Matunda yenye sukari nyingi usitumie. Pombe na vinywaji vyote vyenye sukari nyingi, sijui soda, bia, achana nazo. Okay, juisi za matunda si umetengeneza mwenyewe usitumie, asali yenyewe, sukari yenyewe na vitu kama hivyo inabidi uachane navyo. Na vitu vya viwandani, si tunazungumzia vile viungo kama si tomato sauce, vitu kama hivyo, vitu vya viwandani, si hata bidhaa za viwandani, si nyama za kusindikwa, baadhi zinakuwa ziko zishaondolewa fat yake original, unajikuta unatumia vitu ambavyo havitahitajika. Hiyo ni listi ya vyakula au aina ya vyakula ambavyo hautakiwi kuvitumia. Listi ya vyakula ambavyo unapaswa kuvitumia, cha kwanza kabisa, part A ni vitoweo. Ni vitoweo ambavyo ni vyakula vya mafuta. Nazungumzia nyama, mayai, samaki, vitoweo aina zote. Nyama kulingana na imani yako, iwe nyama ya ng'ombe, ya nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo. Nilitaka kutaja nyama ya mbwa. Hivi kuna mtu anakula nyama ya mbwa hapa? Kwa hiyo nyama aina zote kulingana na imani yako. Samaki aina zote kulingana na imani yako. Sitaki nikuletee imani yangu hapa. Hapa nakufundisha kuhusu afya. Haya mengine itabidi ujifunze kwa muda wako. Dagaa zote, vibua, sijui samaki gani, hayo utaruhusiwa kutumia. Mayai iwe ya kuchemsha, ya kukaanga, unaweza kutumia, lakini kuna mafuta ambayo yanafaa. Nafikiri kwenye listi hapo nitakuwa nimekuwekea. Kwa hiyo hivyo ndio vyakula ambavyo itabidi uvitumie kama mlo mkuu kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kupata nguvu na kuruhusu shughuli za mwili ziende vizuri. Tumesema hivyo havimimini sukari nyingi, kwa hiyo unavitumia kama mlo mkubwa. Na vyakula vingine ambavyo utavitumia ambavyo vinakuwa vina vitamins na madini kwa ajili ya kusindikiza huu mlo wako, na vile vyenye wanga kidogo, nazungumzia mboga za majani aina zote, matembele, mchicha na sijui mnavu, sijui uyoga, cauliflower, cabbage, carrot, kotimili, mboga aina zote, kisamvu, majani ya maboga, majani ya kunde. Alafu kuna baadhi ya nuts kama hizo nimezungumzia zenye wanga kidogo. Sasa hizi zinakuwa zina wanga, ndio maana nimesema hauachi wanga 100%. Mbegu za maboga, korosho, makweme, walnuts ni baadhi ya bidhaa za wanga ambazo hazipandishi sukari kama utafuata mwongozo ambao nitakufundisha. Kuna viungo kama tangawizi, iliki, mdalasini, sijui karafuu, limao, unaweza kutumia kwa ajili ya labda kuandaa vinywaji kama chai. Yes, mafuta mazuri ni mafuta ambayo mafuta kama mafuta ya ng'ombe, mafuta kama mafuta ya nazi, mafuta ya mawese, ni mafuta ambayo yanavumilia moto na yana virutubisho vingi. Matunda yanayofaa ni kama parachichi, tango, vizabibu kidogo, kuna kiwango ambacho inabidi utumie. Kuna strawberry, unaweza kutumia matunda kama hayo. Bidhaa za kimiminika, nazungumzia maziwa ya mtindi, unaweza kutumia maziwa freshi, samli. Nafikiri hiyo ni list ya vyakula ambavyo unaweza kuvitumia. Sasa somo linalofuata ni ile formula ya kuandaa sahani yako kwa kuzingatia vyakula vinavyofaa na unaachana vile ambavyo havifai. Nimekwambia kama unahitaji kupata hii listi, namba yangu iko hapa chini ni 0621 59 6614. Unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp tukawasiliana ili uweze kupata mwongozo huu wa vyakula vinavyofaa na ambavyo havifai. Tuendelee pia kusaidiana. Kwa hiyo hakikisha unafuatia somo linalokuja. Ni mimi mwenye kujali afya yako, Coach Samuel.